Ukiangalia Wakenya, mashabiki wengi wako wanasabikia Watanzania, ndio maana Watanzania wanazidi kuwa maarufu. Kikulacho kinguoni mwako. Huwa tunapendanga wageni sana. Sasa najua Diamond ni kama mgeni. Sasa wataka hao wasanii wa Tanzania wakikuja hapa watakana wakaribishwe, wachinjiwe kuku, ng'ombe, kila kitu. Lakini sisi magari makubwa makubwa, mavi yetu, yani walale pale pazuri.
Magari makubwa makubwa, mahoteli.
Lakini sisi wasanii wetu wakienda pale wanalala kwa nyumba ya msanii, wapeleke hoteli kubwa kubwa. Mgeni akikuja kwenu, kati ya mgeni na mtu wa nyumbani, nani atakana akaribishwe? Huwa tunapendanga wageni sana. Sasa najua Diamond ni kama mgeni, lakini mgeni, nauliza tu swali moja, mgeni akikuja kwenu, kati ya mgeni na mtu wa nyumbani, nani atakana akaribishwe? Ni mgeni ama hiyo? Mpaka tuangalie upande moja. Haya, tuangalie tukienda kule Tanzania ama tukienda Uganda, msanii ametoka hapa ameenda Uganda, Chameleone. Sasa msanii akitoka hapa kama huyo, niseme kama
Jose.
huyo nani, huyu kama Bahati, kama na Otile Brown, kwani pia ni msanii mkubwa, si ndio?
Bahati. Ni msanii mkubwa.
Lakini si ni Mkenya. Je, sasa akitoka hapa akienda kwa Diamond kule, sasa Diamond atamwachia stage, yeye na Diamond, nani atawachia mwenzake stage? Kwa sababu ameenda pale. Diamond akikuja huku, Otile Brown anatakana amkaribishe Diamond vipi? Unajua hii kinatakana maelewano, kwa sababu hata Otile Brown ni mtu ni maarufu, Willy Paul pia ni maarufu, lakini sasa kama mgeni amekuja kwenu na BFB, lakini kitu ambacho nimeona ni kasumba ambayo tumejaribu kuongelelea, tunaona sisi wasanii wetu wakienda kule wakaribishi kama hapa Kenya. Sasa wataka hao wasanii wa Tanzania wakikuja hapa watakana wakaribishwe, wachinjiwe kuku, ng'ombe, kila kitu, lakini sisi magari makubwa makubwa, mavi yetu, yani walale pale pazuri.
Magari makubwa makubwa, mahoteli.
Lakini sisi wasanii wetu wakienda pale wanalala kwa nyumba ya msanii, wapeleke hoteli kubwa kubwa. Msanii anamwambia bwana, kuna kajikoni yangu pale, kama sasa Diamond anasema kuna kajikoni yangu pale, mnaweza kwenda mlale pale, mkitoka pale ama mlale kwa studio yangu pale, mkitoka pale ndio tuende tu perform.
Hapo karibu na Wasafi hapo.
Lakini hawa wakikuja huku Kenya wanakula kuku fry, nyama fry, ng'ombe inaangushwa chini, alafu magari makubwa makubwa, eh? Vitu kama hizo tunataka tumalize. Sasa tufanye hivi, msanii akikuja huku Kenya pia mtambue msanii ambaye ako naye kwa stage, watambuane na wapatane kitu naita heshima kwanza. Heshima, unajua sawa, president wetu akitoka hapa akienda Tanzania, kuna vile Suluhu atamkaribisha ama nani ama Museveni atamkaribisha, anajua huyu ni mgeni amekuja, nataka nimwachie platform hivi. Sasa wasanii watakana jipange. Diamond by the way ni maarufu dunia nzima, hiyo sio urongo, lakini sasa Willy Paul alikuwa atakana wakuwe na hekima, yani wakuwe na hekima vile utaratibu nafanya utaratibu atakana iende, mgeni mheshimu. Na kama kuna pale pia Diamond amekosea kidogo, amekosea ati atakane yeye ndio hasa na ground imemkataa. Sisi wa Kenya tumeanza kumkataa Diamond. Sababu gani? Pia sisi tunataka tukuze wasanii zetu pia wakuwe maarufu kama kina Diamond, pia wajulikane kama Otile Brown. Otile Brown uko wapi? Eh? Otile Brown Mjaluo, si unaona ni msanii mkubwa sana. Na huyu Otile Brown ndo tumshike mkono, tumkuze kuwe mkubwa. Kina Willy Paul kuwe mkubwa, kina Chikuze wamejificha huku.
Kwanza wa Mombasa hawa.
Wa Mombasa 001 rafiki ya Hassan Joho. Pia natakana tuwakuze sana sana, tuwakuze hao wasanii ambaye wako chini. Mimi nashangaa, hata acha nitoe jacket niseme. Mimi nashangaa mbona sisi kama wa Kenya, si Afrika sana sana, wakiona mtu ambaye ameshajimeka amekuwa mkubwa sana, hapo ndo watu wote wanaenda kichwa. Mbona yule msanii ako chini, msimtoe pale chini akuwe kama huyo? Unajua maana ya kuzaa? Mtu alikuwa kiongozi, unazaa pia kiongozi, unasema huyu ni kiongozi wake. Tukuze wasanii wetu. Tuko na wasanii wengi hapa Kenya, tuko na wasanii Pristinda. Sasa kila mtu ako kwa Pristinda wote, na tuko na msanii hapa Kenya wadogo wadogo ambao upcoming, natakana tuwainue.
Sasa lakini pia inasemekana penye pesa iko ndio watu wanafuatanga. Sasa watu wanafuata penye hawa wasanii wakubwa, lakini sasa mimi kama hakuna kulala, mimi huwa mambo ya wasanii wasitaki. Sitakangi story ya wasanii, huwa mimi siumo hapo. Lakini vile wanapelekana huwa sio hivyo.
Na hawa nini ma event organizers ambao unapata wanakuza wasanii wa nje sana. Msanii wa nje akija unapata magari 20 20, kwa kila bodyguard ako na gari, manyumba lazima walale kwa hoteli kubwa kubwa. Unaweza waambia nini wanasha wasanii wa Kenya wakiwa wamelala huko vibandani? Unaweza ambia nini ma event organizers wa Kenya wakiorganize event pia?
Ma organizers wa Kenya wao
Wao ndio organize kila kitu. Msanii kazi yake ni kusign contract.
Wao wanapenda vitu wao pia ni wajanja, wanatakanga mtu ambaye asa kuwa maarufu ndio wanaorganize vitu kama hao. Wajui wao wenyewe wanaweza kuorganize mtu ambaye ako pale, msanii wa Kenya wamuorganize, wamkaribishe vizuri kwa sababu ni wasanii wao. Lakini sana sana wa organizer wa Kenya, ukiangalia wa Kenya mashabiki wengi wako wanasabikia wa Tanzania. Ndio maana wa Tanzania wanazidi kuwa maarufu. Kitambo ilikuwa ni Uganda wakati wa Chameleone the year 2000 ilikuwa watu wote walikuwa wanasabikia Chameleone. Haya, kuna wakati pia watu walikuwa wanamsabikia Mr Nice. Kikulacho kinguoni mwako. Tukumbuke watu wote walikuwa kule. Sasa hii wasanii wote sasa wameruka, wako wapi? Wako hapa kwa Tanzania kwa Diamond, kwa sababu ni maarufu wa juu. Sasa sisi wa Kenya, mbona tusikuze hao wasanii wetu hapa wa Kenya? Pia wa Tanzania pia watufollow, wa Uganda watufollow, wani watufollow waseme ama sisi ni watu, sisi ni kina Kipchoge, kuna kukimbia tu ndio sisi, oh, tumejua basi, lakini tafadhali.